Tusichoke kutafuta maisha, na ndio maana tumekatazwa watu kukaa majumbani kutegemea riziki za kupewa pewa. Muislamu hatakiwi awe mvivu, Muislamu hatakiwi awe mjinga, Muislamu hatakiwi awe hohe hahe. Hii ndiyo sunna ya dini yetu, inataka watu wafanye kazi, watu wasome. Lakini sasa cha kusikitisha zaidi, utakuta kuna baadhi ya watu wamekaa kuangalia vipato vya watu, wamekaa kuangalia vyeo vya watu, kuangalia mali za watu. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini mimi nimepata hiki? Ukiingia katika anga hizi, utaingia katika anga mbaya ambazo utatafuta ugomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndio anayegawanya hivi vipato. Utakapochukia neema ambayo amepewa mwenzako, hii inaitwa hasad, na Muislamu hatakiwi kuwa na hasad. Wacha kutamani iondoke ile neema, maana hiyo pia ni tafsiri ya hasad, lakini kule kuchukia tu.